Haleluya, haleluya. Watoto wangu wa kike, mabinti zangu wazuri, Mungu amekupa neema, umeolewa, mshukuru, mshukuru bila kujali ubaya wa huyo baba. Kwenye shukurani kumebeba uponyaji, kwenye shukurani kumebeba nafasi nyingine. Tendo la ndoa kwa mwanaume ni hitaji, yaani sijui nisemeje, yaani analihitaji kuliko wewe mwanamke. Wewe ni burudani, ni starehe tu, unaweza kama ufanye usifanye, it is okay, lakini sio kwa wanaume. Sasa Mungu alipomruhusu huyo mtu aje kwenye maisha yako, alijua amekupa nguvu za kutosha. Alafu kile chungu cha bibi akinaga shida chenyewe, alafu kwani linachukua muda gani? Masaa mangapi eh? Masaa mangapi? Si umlizishe tu yeye dhambi zake afanye yeye, wewe baki kwenye nafasi yako kama mke, ili ukiomba Mungu asikie. Na ndio maana hata tukituma manyigu yanatumika, kwa sababu tumefanya wajibu wetu. Dhambi abaki nazo yeye, asiwe na sababu kwamba alinyimwa, anapewa masharti, anabaniwa, alafu lifanye kwa ubora, boresha miundombinu, huyo baba asikukalili na asikuzoe. Nimetoka hadharani kwa sababu ndio kesi ninazokutana nazo. Haya mambo tulikuwa hatuongei hadharani, hatuongei. Utu uzima wangu sikupaswa kuyaongea hapa, lakini ili watu wengine wapone. Mwanangu wa kike, fanya wajibu wako, mwache achepuke, mwache azae nje. Wewe fanya ulio wajibu wako, wacha tumuombe Bwana. Mungu ni mwaminifu. Mungu anayo fimbo, anacho kiboko, atamtandika na kuwalisha huko, atampiga na uchumi huko, atarejea. Nimeona kwa